Naam bosi, nimetii wito wako hapa.
Sharks, katika majemedari wangu watiifu mojawapo ni wewe. Ila una tatizo moja sasa hivi. Unalala sana. Ufuatilii chochote. Na unajua sasa hivi ni kipindi kigumu. Mimi nikija kupinduliwa na wewe umepinduka. Lazima utambue kwa kitu. Sasa sikiliza. Unapa mtu mgeni kaja. Umekaa kimya tu. Hata kama hujui unaona umekaa kimya tu. Sasa tukifanya masiara tumeanguka. Yale mashamba yote atakuja kuyachukua. Na akiyachukua sisi hatuna chochote cha kufanya. Kwa hiyo kikubwa, nataka leo lifanyike ambush moja kubwa mno. Angalizo, msichukue pesa, msiue mtu. Nachotaka mkesho asubuhi mpate hati.
Ondoa shaka kabisa bosi wangu, na hakuna mpuuzi yoyote wa kuja kupindua utawala wetu.
Napenda vitendo, sipendi maneno. Sharks, amka, tumia akili, ndio jemedari na kutegemea.
Sawa mkubwa wangu wa kazi.
Bwana ndugu yangu. Ah! Kumbe mitaani na mambo bwana.
Mkutana nini tena huko?
Kuna ile duka tulipita jana, ile siku ile tunazunguka zunguka la vinywaji. Nikasema leo nimekaa kinyonge hapo, ulipotoka bibi naye akawa ametoka. Nikasema ngoja nikatafute kinywaji nipate pate kidogo. Katika kuna ile chocho fulani hivi ina miti miti mingi ya fence. Nikapita, kuna mdada nikaa nimekutana naye. Akaa kama anataka nimuelekeze si njia, si anaenda wapi, si kwa mzee nani kataja, si Asumani. Nikamwambia mimi mwenyewe mgeni hapa dadangu. Punde si punde bwana ikatokea mali moja hivi twiga. Imeenda hewani nyeupe nyeupe hivi na rasta. Sio wana bifu na yule dada. Wakaanza kuchambana pale. Ah, nikaa kama nataka kuachanisha fulani. Si ndio ikatokea mali moja hivi safi. Nyeupe na nyama nyama bwana. Alafu inaonekana pale kuna mmoja alikuwa ni mfanyakazi wake. Maana alikuwa anaongea kama ni bosi fulani hivi. Bwana nimebaki na mshangaa. Ila sijaonyesha kana mshangaa. Nikasema hili siwezi kukaa nalo kwenye hii hapa kwenye koo. Lazima nikushirikishe ndugu yangu. Wale watoto wa wapi? Na hisi utakuwa unafahamu.
Yaani umesema ndiye mwenyewe ni anamtulinga hivi kwa nyuma. Mweupe. Kabana nywele hivi. Kabana nywele hivi.
Rahisi.
Serious my brother?
Ndio.
Mzee wangu, ile ni namba chafu. Ile ni namba chafu kakaangu. Bro, yule ni mke wa mwenyekiti. Kaka, yule ni mke mzee Machafuko aka Amrish Pool. Ujipendi kakaangu eh? Ujipendi mzee. Yule mzee ni namba chafu sana kaka. Hapa village hapa hivi anapoteza vijana wengi sana hapa village. Mzee, yule mzee ndo akashika, yani ukiona ni vijana wote magangster gangster makundi kundi mabamba ya ovyo ovyo hapa kijijini hapa. Wavuta bangi wote, sijui wanani wote. Yule mzee ndo makundi yake yule. Atakupoteza mzee wangu. Yaani mwanamke achana naye kabisa. Kama ulikuwa unamfikiria kichwani mzee, achana naye kabisa kaka. Achana naye kabisa. Kwanza mwenyewe ningejua kama utaongea hayo mambo hapa hivi, hata singekusikiliza mzee wangu. Kaka, umeona hapa kijijini hapa imewekwa mpaka sheria. Yule mwanamke hutakiwi kumpata salamu kabisa. Na hata mkikutana barabarani hivi, umpishe apite ndio wewe uchomoze uendelee na safari zako. Yaani yule hamna hata bodaboda hata mmoja anayempakia hapa hivi. Anaogopeka yule mwanamke mzee.
Wewe mwenyewe siku si story yako yenyewe umesoma na DC hapa hivi. Alipofika pale ilikuwaje? Kaongea kidogo tu. Shwa! Yule ni mwanamke hatari sana mzee wangu. Yaani kaa naye mbali kabisa kaka. Na hiyo yani hiyo imewekwa sheria kabisa kwamba ukimuona yule utakiwi hata kumuongelesha, labda amue kuongelesha yeye mwenyewe. Lakini utakiwi hata kumuongelesha mzee wangu. Yaani weka naye mbali kabisa blaza. Yaani nimekupatia hii kwa ajili, yani faida ya wewe kesho ili endelee kusurvive hapa kijijini. Eh, mzee wangu.
Ah, usiniambie mwanangu.
Hivyo mzee wangu.
Eh.
Sema hicho kitu nilikuwa sijakwambia bado ndo maana. Yaani siku nyingine usirudie tena hilo kosa kakangu. Serious usirudie kabisa hilo kosa. Kuna wenyewe, kuna makontaa wenyewe hapa village mzee wangu. Kuna watu wasiojulikana. Watu wa system sijui ndio yule mzee watu wa system. Unaweza akashangaa leo kama umeonekana leo unaongea tena yule binti, kesho umepotezwa, kesho kutwa upo mtoni kule chini kwa kina Hamidu kule. Umekufa tayari kaka.
Ah, kweli noma mzee. Haya. Hapa bibi naye sio atakuwa karudi.
Kuna muda wakati unanipigia picha story, mbona akapita hivi na mjungo wa ubwabwa.
Zasha, mwenzio siwezi kuishi bila wewe. Nakuombeni basi kidogo hata ujaribu kunisikiliza. Ah, mimi zilikuwa ni hasira. Zilikuwa hasira tu Zasha. Mbona hata hii hela hiyo hela 20,000 mimi niliyokuambia mpaka sasa hivi nimeitunza Zasha. Yaani hata ukisema sasa hivi nitoe mguu nikufuate, mimi hiyo hela nakupa. Usinifanyie hivyo mamangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe bana. Ah, Zasha. Ah. Basi mimi najuta kwa kufanya yote hayo. Lakini nakwambieni 20,000 mimi ninayo.
Mume wangu.
Nini wewe?
Kwa hiyo umeamua kunisaliti, si ndio?
Kwa hiyo mimi nisiongee na simu eti nakusaliti wewe?
Nakuuliza umeamua kunisaliti?
Masuala ya biashara haya. Naongea na madalali. Madalali wanataka viwanja katika kijiji. Mimi ndo mtu ambaye najua connection, najua kwa fulani, najua kwa fulani. Alafu unakuja kuniambia masuala ya ujinga ujinga. Hivyo mwanamke una kichaa sivyo?
Ina maana huyo Zasha ndo swala la biashara, si ndio? Hilo swala la biashara mume wangu, nimekusikia mimi kwa masikio yangu yote mawili. Unaongea na mwanamke. Tena unadiriki kumwambia unapelekea 20,000 kweli?
Mkoma!
Mume wangu, tangia unioe na miaka na wewe mitatu sasa, hujai kunipata 20,000 hata siku moja. Lakini leo unadiriki kumpa mwanamke kweli?
Wewe naona mwanamke, wewe ndo umebeba ukoo wote, afu vilinge vyote sijui vya wachawi wachawi, naona kama vile wewe ndo umevibeba. Nisikilize. Uchawi wako uliobeba wa ukoo wako huwezi kuniroga mimi. Mimi ni mwanaume na hapa ni kwangu. Wewe mwanamke, naona maisha yangu wewe umeyachoka. Nisikilize. Hapo utaondoka. Hapo utaondoka. Na siniondoke siku moja ukaja unalalamika. Sasa nitaondoka wiki moja na nije nisikilize unaniuliza nilikuwa wapi na ni nini nilikuwa nafanya. Mimi ni mwanaume, siwezi kuongozwa na wewe bana.
Kwani umeamua kuninyanyasa wapi? Nimekukosea mimi mume wangu? Nini nimekukosea mume wangu?
Koma! Usinichanganye mimi akili yangu. Usitaki kuniona kama vile mimi ni kichaa. Wewe chunga akili yako. Kuwa na heshima kana kwamba mimi ni mume wako. Mbona kama mwanamke una laana tu kunifuatilia fuatilia mpaka mimi nakosa uhuru wangu wa maisha. Kwa nini mimi nikosa uhuru wangu wa maisha? Wewe ni yatima, nimekustiri na nimekusaidia kuishi katika hii nyumba. Hutaki kuendelea kunijaji maswali na kuniuliza uliza maswali ya ujinga. Akili yako inatakiwa icheze kana kwamba huyu ni mwanaume na mimi ninatakiwa niwe na uhuru wangu wa kufanya kile ninachokihitaji. Mimi sio kama wewe bana. Wewe nimekutolea mali, wewe mimi unanitolea mali. Umenitolea mali na kuuliza. Sasa ifikie hatua uwe na kikomo. Ujue mipaka yako, nijue mipaka yangu.
Asante kwa matusi yako mume wangu. Asante.
Nimechoka, sina time shoga yangu ninapokuambia.
Kwani vipi?
Zasha mwenzio nimemkuta huko, nilikuwa naenda kufungua zangu ofisi, nimemkuta na huyo nani yule?
Nani?
Shemeji yako, yule ndugu yake Tapateli, yule mgeni aliyotoka Dar es Salaam.
Ehe.
Anamuuliza kwa mzee nani yule mzee nani yule mganga yule. Sasa yule ya mpaka alinifurahisha, mpaka nikamshangaa kwanza, nilimchechela nikamwambia Zasha wewe malaya mtaa mzima usimjue mzee nani yule mganga yule.
Ehe. Imekuwaje sasa?
Ndio hivyo mwenyewe punde si punde katokea bosi wangu. Hapa nilipo kazi mguu ndani mguu nje, sieleweki. Bosi anataka ufunguo. Najiuliza hapa nikafungue nipeleke funguo.
Sasa sikia nikwambie, wewe nenda kafungue ofisi kwa sababu ukimpelekea ufunguo itakuwa unajifukuzisha kazi mwenyewe. Sijui unaelewa. Kama anataka ufunguo atakuja kuchukua ofisini mwenyewe.
Ushauri wa kweli au na wewe ndo unaniingiza kwenye dimbwi?
Kafungue. Alafu na huyo Zasha nitakuja kumalizana naye mimi. Wewe niachie.
Tajua na wenyewe na shoga yako, mimi ushoga naona unakaribia kunishinda.
Aya, poa.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi niko poa. Samahani bwana kwa kilichotokea siku ile. Maana hadi mwenyewe niliondoka na hasira. Yule kawaida yake tushamzoea sisi hapa. Kwa hiyo inabidi tunao mzoee.
Ah, usiwaze, ni vitu vya kawaida hivyo.
Sawa. Unaitwa nani?
Ah, naitwa Sparrow.
Wow. Naitwa Zasha.
Nafurahi kufahamu.
Nifurahi pia.
Ah, sasa nimetoka hivi. Kuna sehemu nilikuwa naelekea, kuna mazingira fulani kafosi. Nahisi nisikucheleweshe.
Sawa. Bye.
Inakuwaje?
Zasha!
Sparrow yuko wapi?
Nilikuwa naye muda sio mrefu hapa, sema kaniaga kaenda sijui kuzura zura huko. Sio sasa hivi kashakuwa mwenyeji sasa hivi.
Afu we Pateli. Hivi yule mwanamke bado unaendelea naye? Maana jana nimekutana nayo. Shikamoo bibi, shikamoo bibi, ananikimbia. Nikasema we! Tena ukome. Sitaki mimi kumfuatilia mjukuu wangu. Nilivyokuwa simpendi, mbona nimempa makavu? Hey, nikasema wewe mjukuu wangu kama bado yupo naye atahadisiwa.
Niwe naye kwa kipi? Bibi yangu ana kipi cha kunivutia niwe naye mpaka leo, wakati bibi la mabibi ushasema nisiwe naye tena. Mimi sipo naye tena bibi yangu. Nishamtupa sasa kila siku nikataze naye, unikataze naye afu niwe naye. Si ndio kana kukaidi bibi yangu. Niking'ang'aniza unaning'ang'ania kwa vile unajua hata mjukuu wako mimi ni handsome boy hapa kijijini.
Wewe tena.
Eh.
Leo itakuwa chawi basi. Sio bure.
Bibi. Umenikumbusha bwana. Wewe kila siku hapa ni kunisema, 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 kunisema. Leo na taarifa za mjukuu wako wa mjini.
Sparrow?
Sparrow yoyo. Yaani pastor ananiambiaje? Eti oh, jana kwenye tembea tembea zangu hapa kijijini kuna binti nimekutana naye eti nimempenda. Kibonge kibonge hivi, mweupe mweupe hivi. Nikamwambia binti umekutana naye wapi? Mtaa alonielekeza. Na mimi jinsi ninavyoijua vizuri hichi kijiji kizima. Moja kwa moja 100% bibi. Mke wa mzee Machafuko.
Basi Pateli. Nitaongea naye.
Kabla hujaongea naye wewe kwanza. Mimi jana nimeongea naye. Nikamwambia kakaangu, ndugu yangu, hapa kijijini wewe una hata mwezi. Ndio kwanza una hivyo visiku vinne tu, lakini unapoelekea ni pabaya.
Huyo mwanamke ni mke wa mzee Machafuko aka Amrish Pool. Mzee Jambalika, gaidi, mwenyekiti, yani sijui niseme nani, yani jangili.
Nitaongea naye basi, kwanza nenda kamwangalie.
Nikamwambia naye kati mwenyeji yule.
Bwana nenda, mimi naandalia chakula wote mle kwa pamoja.
Mwenyeji. Ah. Lakini kama kweli niende hivi.
Nenda.
Kanige 5,000 leo bibi. Usiniombe, ushanyoa mdomo wako tayari, usiniombe, nimepewa 5,000 nikanyoe.
Haya.
Niende.